Karibu Do Hosting. Katika video hii tutaangalia ni jinsi gani utakavyoweza kuupdate name server. Ni maombi mengi sana amekuwa yakitufikia watu wakitaka kujua ni jinsi gani unaweza kuupdate name server yako. Hivyo katika platform yetu hii ya Dudumizi unaweza kufanya kiurahisi sana. Hatua ya kwanza inabidi uende moja kwa moja katika client area. Client area utakapokwenda utakuwa unatakiwa kuingiza username yako pamoja na password. Kama hauna username na password, basi tuandikie katika support@dudumizi.com au 07 katika namba zetu za simu hizi hapa, na moja kwa moja tutaweza kukutumia username na password yako. Baada ya hapa tunaingia, unatakiwa uingie katika hii platform ya client. Baada ya kuingia katika platform ya client, hii itakupa hapa muongozo wa kwanza. Moja kwa moja utakuja katika sehemu inaandikwa domain, na hapa sasa unaweza ukabonyeza my domains, zitakuletea domain zako zote. Kwa mfano mimi domain ambayo nitataka kuimanage ni hapa. Hakikisha kwamba domain unayotaka kuimanage lazima iwe hapa active. Baada ya hapa utabonyeza aka kadude na katakuonesha nini unataka. Kwa hiyo kama unataka kumanage name server utabonyeza name server. Kama unataka kumanage vitu vingine, si kubadilisha contact info na vitu vingine vingi. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kuangalia jinsi ya kumanage name server na nitakabonyeza. Baada ya kukabonyeza itakakuja hii interface, na hapa ndio nitakapokuwa na uwezo wa kuingiza username utaweza kuingiza name server yako. Utaingiza kwanza na utaingiza ya name server ya pili, na baada ya hapo utabonyeza save and close, na utakuwa umekamilisha jinsi ya kusave name server katika kwa domain yako. Na kama unataka kurudishe zile za Dudumizi moja kwa moja utabonyeza hapa, na hii itatumia zile name server zetu za Dudumizi ambazo ndizo default. Kwa hivyo ni hatua chache kabisa unaweza ukazitumia kubadilisha name server ya domain yako.